Na mpenzi mtazamaji wa Dede TV, karibu sana katika kipindi cha Tumaini katika Sifa. Siku hii ya leo tena tunao waimbaji wazuri ambao wameyatoa maisha yao na muda wao kwa ajili ya kumtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji. Leo tunalo grupu zuri kabisa la kikundi cha The Great Hope Singers kutokea pale Bunju, jijini Dar es Salaam. Mimi ni William Dede Zakaria kuangazia kipindi hiki kizuri, na leo wanakwenda kutubariki kwa nyimbo zao kemkem, nyimbo ambazo zitakuwa baraka katika maisha yako, na naamini kabisa mara baada ya nyimbo hizi kuzisikia zitaugusa, zitausogeza moyo wako karibu na msalaba wa Kristo. Basi tunapokwenda kuanza kipindi hiki na tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa kuwa umekuwa mwema. Asante kwa kutupatia nafasi na fursa pekee ya kuweza kukuabudu kupitia nyimbo. Asante kwa sababu utatubariki kuwa nasi katika jina la Yesu. Amen. Kama nilivyokwisha kutambulisha, kipindi chetu cha leo ni kipindi cha Tumaini katika Sifa, na waimbaji wa The Great Hope Singers kutokea Bunju, Dar es Salaam watatubariki kwa nyimbo tano mfululizo, na mara baada ya nyimbo hizi basi tutaweza kufahamu yale ambayo ni madhumuni yao hasa kuhusiana na uinjilisti ambao wamekusudia kuufanya katika jiji hili na katika ulimwengu mzima. Mimi ni William Dede Zakaria. Barikiwa.
Bwana ni mwema. Kwa majina naitwa Sharon Yona, ni mwimbaji wa The Great Hope Singers. Katika kikundi hichi mimi naimba sauti ya kwanza, na nyimbo ambayo inanigusa sana ni mwimbo wa Safari ya Wana wa Israeli. Kwa kweli mwimbo huu unavuta taswira ya maisha yetu sisi wanadamu hapa duniani, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wanasafiri, na sisi ni wasafiri wa kuelekea mbinguni. Mbarikiwe.
Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni ngumu, yenye tabu na shida, hata wengi wao kukumbuka Misri, na wakaanza kumlaumu Musa.
Kando ya bahari ile ya Shamu, nyuma majeshi ya Farao yanakuja. Kwa nini Musa umetuleta hapa? Je, hapa kuwa na makaburi Misri?
Mkono wa Bwana ukawa juu ya bahari ya Shamu, Bwana kawavusha Farao na jeshi lake wakaangamia. Israeli wakamutukuza Bwana. Mkono wa Bwana ukawa juu ya bahari ya Shamu, Bwana kawavusha Farao na jeshi lake wakaangamia. Israeli wakamutukuza Bwana.
Na hata leo tunauona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu, pale tunaposukwasukwa na dhoruba. Haye mwamba wetu ndiye kimbilio letu.
Kwa nini ndugu wafadhaika na tabu kama wana wa Israeli? Mungu aliye wavusha wao ndiye ambaye atakuvusha na wewe.
Mkono wa Bwana ukawa juu ya bahari ya Shamu, Bwana kawavusha Farao na jeshi lake wakaangamia. Israeli wakamutukuza Bwana. Mkono wa Bwana Juu ya bahari ya Shamu, Bwana kawavusha Farao na jeshi lake wakaangamia. Israeli wakamutukuza Bwana. Mkono wa Bwana ukawa juu ya bahari ya Shamu, Bwana kawavusha Farao na jeshi lake wakaangamia. Israeli wakamutukuza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sebastian Nyambacha. Wimbo ambao unaitwa Moyoni Mwangu ni wimbo ambao binafsi unanibariki sana, kwa sababu huu wimbo unatusisitiza wote kuliweka neno la Mungu katika mioyo yetu, ili yeye awe ndio ngao na awe ndio kimbilio letu. Kila mmoja anapenda sana baraka za Mungu. Kwa hiyo Moyoni Mwangu ni wimbo wangu pendwa, na wakaribisha sana mpate kubarikiwa na wimbo huo.
Moyoni mwangu nimeliweka jina lako Bwana, nisiaibike mimi ninakuhitaji.
E Bwana, usikie haja zangu, unitendee Bwana kama upendavyo. E Bwana, usikie haja zangu, unitendee Bwana kama upendavyo.
Moyoni mwangu nimeliweka jina lako Bwana, nisiaibike kamwe, ninakuhitaji.
E Bwana, usikie haja zangu, unitendee Bwana kama upendavyo. E Bwana, usikie haja zangu, unitendee Bwana kama upendavyo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe, e Bwana?
Nani kama wewe?
Nani aliye mkuu kuliko ukuu wako? Simba wa Yuda, jemedari vitani, ninakutegemea Bwana siku zote. Niimbe hosana, jina lako lihimidiwe.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe, e Bwana?
Nani kama wewe?
Nani aliye mkuu kuliko ukuu wako? Simba wa Yuda, jemedari vitani, ninakutegemea Bwana siku zote. Niimbe hosana, jina lako lihimidiwe.
Nikitazama ulivyo mwema kwangu, ewe Bwana, sina kasoro, mimi uliniumba.
Asante e Bwana, uhimidiwe, sifa heshima kwako Bwana wastahili. Asante e Bwana, uhimidiwe, sifa heshima kwako Bwana wastahili.
Nikitazama ulivyo mwema kwangu, ewe Bwana, sina kasoro, mimi uliniumba.
Asante e Bwana, uhimidiwe, sifa heshima kwako Bwana wastahili. Asante e Bwana, uhimidiwe, sifa heshima kwako Bwana Mkuu kuliko ukuu wako? Simba wa Yuda, jemedari vitani, ninakutegemea Bwana siku zote. Niimbe hosana, jina lako lihimidiwe. Ni nani kama wewe, e Bwana? Ni nani aliye mkuu kuliko ukuu wako? Simba wa Yuda, jemedari vitani, ninakutegemea Bwana siku zote. Niimbe hosana, jina lako lihimidiwe. Ni nani kama wewe, e Bwana? Ni nani aliye mkuu kuliko ukuu wako? Simba wa Yuda, jemedari vitani, ninakutegemea Bwana siku zote. Niimbe hosana, jina lako lihimidiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Witness Ernest, mwimbaji wa sauti ya kwanza. Naupenda wimbo unaoitwa Nipe Nguvu Bwana. Ni wimbo ambao kuna nyakati nilikuwa na changamoto, lakini the way nikiusikiliza napata nguvu na hamasa ya kuendelea kusonga mbele. Nawakaribisha sana kujiunga katika kipindi chetu. Wimbo huu ni wimbo mzuri sana. Asanteni.
Nipe nguvu Bwana za kushindana na shetani. Nimejaribu kupambana mara zote amenishinda Bwana. Leo ninakuja kwako Bwana wangu, nijaze nguvu niwe mshindi. Leo ninakuja kwako Bwana wangu, nijaze nguvu niwe mshindi. Nipe nguvu Bwana za kushindana na shetani. Nimejaribu kupambana mara zote amenishinda Bwana. Leo ninakuja kwako Bwana wangu, nijaze nguvu niwe mshindi. Leo ninakuja kwako Bwana wangu, nijaze nguvu niwe mshindi. Ninakutafuta siku zote, maana peke yangu siwezi Bwana, nitashindaje bila nguvu zako? Tapotea milele. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima. Ninakutafuta siku zote, maana peke yangu siwezi Bwana, nitashindaje bila nguvu zako? Tapotea milele. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima.
Shetani ni kutukosesha uzima. Tumaini langu ni wewe, maana kwako kuna uzima. Bwana, sina kimbilio zaidi ya kwako, nijaze nguvu niwe mshindi. Sina kimbilio zaidi ya kwako, nijaze nguvu niwe mshindi. Kazi ya shetani ni kutukosesha uzima. Tumaini langu ni wewe, maana kwako kuna uzima. Bwana, sina kimbilio zaidi ya kwako, nijaze nguvu niwe mshindi. Sina kimbilio zaidi ya kwako, nijaze nguvu niwe mshindi. Ninakutafuta siku zote, maana peke yangu siwezi. Bwana, nitashindaje bila nguvu zako? Tapotea milele. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima. Ninakutafuta siku zote, maana peke yangu siwezi. Bwana, nitashindaje bila nguvu zako? Tapotea milele. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima. Nijaze nguvu zako Bwana, nisijekosa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namshukuru Mungu sana kuwepo katika kikundi hiki cha The Great Hope Singers. Wakati ni Sasa ni wimbo ambao umevuta hisia kubwa kwa watu wengi waliosikiliza wimbo huu. Na mimi pia nimependezwa sana na wimbo huu. Ni wimbo ambao umesogeza maisha yangu karibu na Kristo. Karibuni mbarikiwe na wimbo huu.
Twaishi katika nyakati za mwisho, dalili ziwazi zote zaonyesha Bwana yu karibu kurudi tena, kukomesha dhambi na kutawala tena. Twaishi katika nyakati za mwisho, dalili ziwazi zote zaonyesha Bwana yu karibu kurudi tena, kukomesha dhambi na kutawala tena. Ni wakati sasa wa kurekebisha njia zetu zote, tukae tayari kumlaki Bwana atakaporudi, twende naye juu mbinguni. Ni wakati sasa wa kurekebisha njia zetu zote, tukae tayari kumlaki Bwana atakaporudi, twende naye juu mbinguni.
Yatanda yasiyo na tiba, vita kila pande, chuki imezidi, upendo hakuna, watu wauana, yote yatwambia Bwana yu mlangoni. Magonjwa yatanda yasiyo na tiba, vita kila pande, chuki imezidi, upendo hakuna, watu wauana, yote yatwambia Bwana yu mlangoni. Ni wakati sasa wa kurekebisha njia zetu zote, tukae tayari kumlaki Bwana atakaporudi, twende naye juu mbinguni. Ni wakati sasa wa kurekebisha njia zetu zote, tukae tayari kumlaki Bwana atakaporudi, twende naye juu mbinguni. Ni wakati sasa wa kurekebisha njia zetu zote, tukae tayari kumlaki Bwana atakaporudi, twende naye juu mbinguni.
Ya kwa majina naitwa Freddy Emmanuel Achayo, ni mmoja wa waimbaji wa kikundi hichi cha The Great Hope Singers, na ninaimba sauti ya nne, na pia katika kikundi hiki mimi ni mmoja wa viongozi. The Great Hope Singers ni kikundi kinachopatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bunju, na kikundi hiki kilianzishwa rasmi mwaka 2021, ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 22, ambapo kilianza na waimbaji walikuwa ni 16. Na kikundi hiki lengo lake ni uinjilisti, lakini pia katika uinjilisti huo tumefanikiwa kurekodi nyimbo mbalimbali za audio ambazo baadhi ziko katika YouTube channel yetu ya The Great Hope Singers TZ, lakini pia tuna santuri mwonekano au videos ambazo pia zinapatikana katika YouTube channel yetu. Nadhani zinafika kama 5 sasa hivi, na kuna nyingine ambayo mpya itaenda kuachiwa hivi hivi karibuni. Lakini pia katika kikundi hiki tumefanikiwa kusafiri sehemu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam katika mikoa mbalimbali, tukialikwa katika matukio ya makambi, lakini pia ndani ya jiji la Dar es Salaam tukialikwa katika makanisa tofauti tofauti na mitaa tofauti tofauti kwa ajili ya kupeleka huduma ya uimbaji. Na sisi pia katika kikundi hiki hatuna mwalimu mmoja, tuna walimu mbalimbali. Kwa hiyo wako walimu ambao wako ndani ya kikundi kabisa, lakini wako walimu ambao wako nje ya kikundi, ambao walimu hao pia na wenyewe ni walimu wa kwaya nyingine mbalimbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatupambania na kutuvusha katika sehemu mbalimbali. Kikundi cha The Great kina walimu wengi na mimi ni miongoni kati ya walimu ambao wapo ndani ya kikundi hiki. Tuko na mwalimu Sebastian Nyambacha, tuko na mwalimu Eunice Paul, tuko na mwalimu Rebecca Samuel, lakini tuko na mwalimu Peter Bubinza, nami mwalimu Joseph Bundala. Tunashirikiana wote kwa pamoja katika kuifanya kazi ya Mungu. Tunachokifanya ni kwamba mtu akiandika wimbo anauleta kwenye kamati ya walimu.
Walimu tunauchakata, tunasema wimbo uende, lakini unapokwenda kufika kwa waimbaji ni lazima na waimbaji na wenyewe watoe mawazo yao. Lakini yuko mwalimu mmoja ambaye yeye huwa tunamwachia sana nafasi ya kupanga sauti, hasa sauti ya pili, anaitwa Mwalimu Masatu. Mmoja mwalimu ambaye amekuwa msaada sana kwetu katika upangaji wa sauti. Kwa kifupi tuseme The Great ina nyimbo nyingi zisizopungua karibia 100 na kitu. Na katika hizo nyimbo 100 na kitu tumeshafanya recording ya audio nyimbo zisizopungua kama 30, na ndani yake ziko ambazo ziko tayari kwenye channel yetu ya YouTube, lakini zingine tayari tumeshazifanyia video na karibuni zingine zitakuwa zinapandishwa kwa channel yetu. Namna ya kipekee ya kuweza kusema ya kwamba mafanikio ya The Great hayatengenezwi na walimu. Mafanikio ya The Great yanatengenezwa na hawa waimbaji mnaowaona hapa. Kwa sababu walimu tunaweza tukawepo tukawa na kitu cha kufanya, lakini kama waimbaji hawapo ni bure. Kwa hiyo sisi tuseme tu kama walimu tunawashukuru waimbaji na kuwapongeza sana. Kila mwimbaji kwenye kikundi hiki ni ana thamani kubwa sana. Ana thamani kubwa sana. Tukizungumzia habari ya malengo ya kikundi, lengo kuu la kikundi cha The Great ni uinjilisti. Na uinjilisti tunaofanya kwa njia mbalimbali kama alivyoelezea Mr. Fred Achayo ya kwamba tumefanikiwa kutoka nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam. Kila tunapokwenda huwa tunasambaza vitabu. Huwa tunakuwa na goli la kusambaza vitabu. Mfano, mwaka huu tuko na mialiko tayari ambayo iko mezani tayari imeshatufikia. Si vizuri kuitaja hapa, lakini kuna mialiko imeshatufikia, na katika hiyo mialiko tumeshapanga bajeti ya hiyo mialiko shilingi 300,000 kununua vitabu. Shilingi 300,000 kwa hiyo mialiko kununua vitabu, tukienda tunagawa vitabu. Kwa hiyo uinjilisti kwanza. Lakini mipango mingine ni ya kimaendeleo, kukua kiuimbaji, kiuchumi kama kwaya, kutiana moyo, kuimarishana kiroho, kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo kama mipango, tunayo mipango mingi, lakini mpango mkuu kama kwaya ni uinjilisti.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Dede TV kutoka studio za Dede TV, bila shaka umebarikiwa sana na kipindi kizuri cha leo cha Tumaini katika Sifa, na nakualika tena katika kipindi kingine kijacho, kipindi ambacho kitakuwa ni kizuri pia kama walivyokubariki The Great. Pia naamini utabarikiwa na kikundi kingine tutakachokuwa nacho katika juma lijalo. Mimi ni William Dede Zakaria kukuletea kipindi hiki kutoka studio za Dede TV. Sasa namkaribisha dada Nyangi aweze kutupatia ombi la kufunga kipindi hiki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, tunasema asante. Tazama Bwana, tumefanya kipindi hichi na tumemaliza salama. Nyimbo hizi zikawa baraka kwa watu wengine na kwetu pia. Ni katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Zima za